Karibu AYO TV na AYO TV naye Zabibu Kiba, mdogo wa Alikiba, mdogo wa Abdukiba. Zabibu, mambo?
Poa, umesahau mke wake Banda.
Mzima? Mke wake Banda pia. Nataka nimnyime mtu mke. Uko vizuri?
Niko poa.
Tumeona kaka katoa wimbo. Tumeona Kings Music pia wimbo ametoa. Lipi la kuzungumza?
Kwa King Music na waombea kila la heri na wakaze buti. Kwa sababu ndo wapya. Kwa kaka sina pressure, sina tabu. Najua nini anafanya.
Kauli yake ya kwamba sasa hivi atakuwa anatoa ngoma mara kwa mara tofauti na ambavyo ilikuwa zamani. Ameshawishika na nini unahisi mpaka akaamua kufanya vile?
Sijajua, lakini naombea awe hivyo kweli kwa sababu si mara ya kwanza kuongea. Kwa hiyo naombea iwe hivyo kweli. Lakini naona kwamba sasa hivi amepata motisha kutokana na watoto wake. Kwa hiyo hatobezi sana kwa watoto, yeye akasaulika. So I think kwamba atafanya hivyo anavyo, kwa sababu nyimbo ziko nyingi. Na nilishasikia, bahati nzuri nimebahatika kuzisikia kuanzia kwake mpaka za wasanii wake. I'm sure itakuwa poa.
Okay. Vipi lakini na maisha yako ya ndoa, toka umefunga ndoa tujapiga story kabisa.
Maisha yangu ya ndoa fresh, nashukuru Mungu.
Banda yuko mbali na wewe vipi au na umemfuata huko huko?
Naishi naye, nimerudi mara moja pia kusalimia familia kwa sababu tulipomaliza tu harusi tuliondoka. Sikupata chance, yeye ndo alikuwa akija, lakini alikuwa akija anakuja kikazi. Hapa kati mama yake kidogo alitembelewa na maradhi. So nimerudi kusalimia, naondoka kesho kutwa inshallah. Nilikuwa nasubiria tu hii harusi ya dada yangu ipite niweze kwenda.
Tumesikia kaka anasema mke wake inshallah atamletea mtoto. Vipi nyie, utampa lini Banda mwanae?
Hiyo ni mipango ya Mungu kwa sababu hata wao wenyewe hawakufikiria kwamba itatokea mapema. Kwa hiyo naomba Mungu inshallah heri. Nishakuwa mke wa mtu, siwezi kubana.
Okay.
Yeah.
Na Abdukiba ya kwake vipi?
Ipo. Yaani unamaanisha nini?
Ndoa yake kuna kipindi ilikuwa inadaiwa na misukosuko.
No, ngoja nikwambie, watu wa kwenye mitandao wako hivi wanapenda kuwaona watu kila saa wako pamoja. Kwa hiyo wanapoona wako separate lazima wana kitu watakuwa wanakiongelea. Lakini katikati alirudi kweli kwao kama ilivyodaiwa, kwa sababu alikuwa anaumwa na alienda kwa ajili ya uangalizi mzuri, kwa sababu wale wanaishi wenyewe, hawaishi na mama wala nini. Na wa kike nilikuwaga mimi, kwa hiyo pia mimi sipo, ina maana kwao wako wenyewe na waume zao, so lazima pawepo na uangalizi, ndio maana alipelekwa kwao. Lakini sasa hivi fresh.
Amerudi.
Yeah, yuko.
Okay. Na yeye vipi? Tulisikia mjamzito kweli?
Hapana bado, ila inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia, kwa sababu ndo tayari kashakuwa mke wa mtu. Kwa hivyo vitu haviwezi tena kupingika, ni lazima viwepo panapokuwa na heri na Mwenyezi Mungu anapotia wepesi.
Okay. Wimbo mpya wa kaka amesifia Mombasa ni kwa sababu ya shemeji yetu.
Of course kila mtu lazima asifie kule palipomvutia. Kwa hiyo kasifia kule alipolenga yeye, lazima atoe shukrani na sifa. Sio mbaya, unaweza ukaibadilisha, lakini kama na wewe utaipenda unapiga ya kwako.
Okay. Sasa tutarajie lini mtoto wetu atakuja?
Kwa
Kiba.
sijaonana na Amina, kwa hiyo siwezi kukisia, lakini I think ni mwakani inshallah, mwezi sijajua.
Mwakani. Okay, na imeshafahamika ni wa kike au wa kiume?
Hapana, sijajua. Sijajua.
Lolote la kushare na watu time hii hapa?
Nawapenda, nawapenda na washukuru. Nachowaomba wa support King Music kwa sababu ndo wapya kwenye game, lakini japo mapokezi nayaona ni makubwa na mazuri. Wasichoke, wasikate tamaa kwa sababu vitu ni vingi vipya vinakuja na vizuri.
Sasa hivi sasa hivi umeacha vile ambavyo ulikuwa unajishughulisha navyo huko, sababu unaishi na mume wako huko.
Of course nime stop. Kwa hiyo mume wangu sasa hivi anataka anitafutie biashara kwa sababu zamani nilikuwa nimeajiriwa. So now nataka nifanye biashara ya kwangu. Kwa hiyo tuna take time kwanza kwa sababu tumetoka kwenye harusi juzi. Tuna relax kwanza na kusoma kila kitu and then narudi kwenye biashara. Tanzania ni nyumbani.
Biashara ya kutoa kule kuleta huko ama?
Nitaangalia vyovyote inawezekana.
Okay.
Itakapokuwa tayari biashara huwezi kuficha, lazima utashare ili watu waje kukusupport.
Mimi nikushukuru sana na nikupe hongera kwa kupendeza.
Asante.
Asante sana.